It is, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods, kurasa pekee tunaojifunza mapishi, maisha na lifestyle na vitu vingine kama hivyo. So leo kwenye upande wa mapishi tumeleta ndizi nzuri za Bukoba za Kibambala. Jamani, if you love Kibambala, samaki mkavu, this is the recipe. Karibu sana na usisahau kusubscribe. Hapa nina kibambala kimoja na ni kikavu, kwa hiyo naanzaga mara nyingi kunyunyizia maji ya vuguvugu kwa sababu kumbuka kibambala kinakaushwa na moshi, kinashikwa shikwa, tofauti na unavyonunua samaki ambaye ni mbichi. So nitamloweka kama kwa dakika 5 hivi, afu nitamtoa kwenye haya maji, nitaweka kwenye sufuria nyingine ambayo nitabandika jikoni na kuweka maji mengine. Kisha nitaweka onion powder pamoja na garlic powder, lakini unaweza ukaweka kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji naturally bila kutumia hizi powders. Utaacha ichemke kiasi, na baada ya kuchemka utachukua sufuria yako nyingine, utaweka ndizi na viazi. Viazi ni optional, utaweka nusu yake, utaweka nyanya moja, kitunguu, hoho pamoja na karoti. Ukishafanya hivyo sasa, mimi namalizia zile ndizi zilizobaki, afu nitaweka tui la pili la nazi. Ukikuna nazi una matui mawili, la kwanza na la pili, lile la pili sasa. Afu tutanyunyizia chumvi na nitatumia curry powder nzuri kutoka na Foods. Na unaweza ukatumia curry powder pia yoyote ambayo utaipendelea ni sawa. Alafu tutafunika kama unavyoona na kuacha ichemke kiasi dakika kama 15 uone ndizi zinaanza kuivia. Baada hapo utamiminia kile kibambala chako juu ya ndizi na utachekecha kama mimi ninavyofanya. Usipitishe mwiko kwa sababu ndizi zako zitavunjika, kumbuka ni ndizi laini. Hakikisha ikishachemka tena kama dakika 10, unahakikisha samaki wako anapata mchuzi kwa kunyunyizia kwa juu kama unavyoniona mimi, na kama nilivyosema utapitisha tu mwiko pembeni ila usikoroge. Kisha nitaweka tui la kwanza la nazi lingi, maana nilikuwa nataka yani ndizi zangu zinoge nazi haswa. Na yenyewe utapunguza moto, usifunike tena baada ya kuweka nazi, na utakuwa unanyunyizia kwa juu kiasi dakika kama 10 au 7 hivi. Na ndizi zako zitakuwa tayari kwa kuliwa. Hiki ni chakula simple. Kumbuka utumii sijui kuunga kufanyaje, haitumii muda mrefu. Hapa kipo tayari, utasave na kuenjoy. Ninatumaini utakuwa umefurahia sana. Usisahau kabla ya kuondoka, usisahau kusubscribe, lakini pia kama ni mara nyingine unakuja, ninakupenda sana sana sana. Usisahau kumwambia rafiki yako Malkia Foods na YouTube channel, na kule tuna enjoy sana. Natumaini utafurahia guys, ukishushia na parachichi hapo mambo yanakuwa bulbul. Okay dears, mpaka wakati mwingine, nenda pika ndizi Bukoba za Kibambala and enjoy. Bye.